Naam, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo kwa marehemu William almaarufu kama mzee wetu LEMUTUZ, na wageni bado anaendelea kujitokeza. Kushoto kwangu ni MC Pilipili ambaye ametoka kutia sahihi katika kitabu cha kumbukumbu. MC Pilipili, karibu sana.
Bwana asante sana, nashukuru sana.
Pole sana.
Bwana asante sana, asante sana, asante sana.
Nimekuona tangia ukiwa unaingia kutoka getini kidogo, sura yako inaonyesha ni kwa namna gani marehemu LEMUTUZ alikuwa ni mtu wako wa karibu.
Ni kweli, yani huyu alikuwa ndugu kabisa, na tulikuwa tunaitana Blai, na mara nyingi tulikuwa tunasema kwamba wawakilishi wa Wagogo wa Dodoma tulikuwa watatu sana sana, tulikuwa wanne, alikuwa Mheshimiwa Mavunde, tulikuwa tunaitana Blai, Mheshimiwa Mavunde, alafu Mheshimiwa Ndejembi, alafu alikuwepo Ben Pol, alafu nilikuwepo mimi, alafu alikuwepo Blai yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaitana Blai Blai, hata tu comment ni Blai Blai, Blai boma ye, boma liwanza. Yani tulikuwa tuna ukaribu huo na uhusiano namna hiyo, na mimi last chat yangu na yeye ambayo hata mara kwa mara naiangalia hapa mwishoni alianza kuwa na post watu tofauti tofauti. Kwa alimposti mtu alikuwa anafanana na AKA na marehemu wa AKA. Kwa hivyo alivyomposti mtu anafanana na marehemu AKA, mimi nikamfuata inbox. Nilipomfuata inbox nikamwambia see, yani LEMUTUZ bwana, wewe kila mtu star umeshawahi kuwa karibu naye, umeona eh? Huyu nikamwambia huyu ni AKA, akasema huyu sio, ila ya AKA ninayo. Akanitafutia picha ambayo alikuwa na AKA Johannesburg. Akanitumia hiyo, hii nilikuwa na AKA. Nikamwambia ah, I say wewe hata, nikamwambia ukiposti hiyo ukaandika rest in peace AKA, watu watakuogopa sababu watajua jinsi ambavyo ilikuwa ndio kipindi AKA amefariki. Kwa nikamwambia da, watu wataona jinsi ambavyo uko karibu sana na AKA, yani ni marehemu lakini ulikuwa naye karibu. Umeona, akasema tuko pamoja. Alivyosema, nilivyomwambia hivyo akanitumia picha yangu. Umeona? Ndio ile picha nipiga naye muda mrefu sana, tumefanya hivi kipindi hicho anafanya hivi. Umeona ile boma hii tupo hivyo. Utaona kama kwenye Instagram yangu utaona nimeiweka. Natangaza nikiwa vizuri ni kutumia hizo chat zetu. Kwa hivyo alivyonitumia ile nimeweka hivi ile ya kwangu kwamba hata wewe ya kwako hii hapa. Umeona? Basi nikacheka pale akasema haha du basi. Ndio tukaachia. Hiyo ndio ilikuwa our last chat ambayo ilikuwa sio muda mrefu. Kwa hivyo msiba huu wa leo mimi kwangu umebeba mzigo mzito sana sana moyoni mwangu kwa kuangalia jinsi ambavyo LEMUTUZ amegusa maisha ya watu wengi, kwa sababu kama ambavyo alikuwa amesema kakangu mmoja Edo Kumwembe ya kwamba LEMUTUZ walikuwepo watatu, lakini sana sana mimi nilikuwa naona LEMUTUZ wawili. Yaani kuna LEMUTUZ wa mitandaoni, kuna LEMUTUZ yule boma ye, boma liwanza, case closed, uswekeni. Kuna LEMUTUZ huyo, alafu kuna LEMUTUZ ambaye anaongea very well disciplined, LEMUTUZ who is a leader, LEMUTUZ ambaye ni mtu, ni kijana. Of course yeye mpaka amefika miaka 60, ila sisi tunamwona bado kijana, bado anavaa raba, anatoka vizuri. Umuone akiwa kwenye gari yake ya Noah, anaweza akakushauri kabisa. Ukimsikiliza LEMUTUZ wa mitandaoni huwezi kumuomba ushauri. Ukimsikiliza LEMUTUZ huyu jinsi anavyoongea, jinsi anavyojibu mtu, na mtu yoyote atakavyoongea anamjibu. Case closed, fact alikuwa lazima atoe. Ila LEMUTUZ wa ukikaa naye hivi, kama si mara nyingi tulikuwa tunakutana Serena pale, alikuwa anapenda sana, alikuwa anasema bwana, maisha haya have fun. Umeona, kuwa na furaha kwa sababu kesho hauijui. Kwa hivyo anapenda sana sehemu anayokaa, anayolala, alafu pia alikuwa anapenda kitu anachokula. Yani yeye ilikuwa huwezi kunanilia. Na ndio maana nilikuwa nacheka sana akiniambia, kama ukimwambia tu niko Sinza, huko Sinza watu wanaishije huko? Sinza huko ni Uswekeni, Mbezi Beach tu. Anasema Mbezi Beach nimechoka sana. Umeona, sisi tunakaa town, magazeti ya kesho tunayasoma leo. Kwa hivyo LEMUTUZ tutaendelea kumkumbuka. Na mazuri alishatoa kitabu cha My American Spirit, na nimependa kwa sababu alikuwa anaandika caption ndefu. Kwa hivyo caption zake zitabaki. Mimi mara kwa mara huwa napitiaga kwa jamaa anaitwa Bikila wa Kisukuma. Umeona, Bikila wa Kisukuma naye alikuwa ni mtu ambaye anaandika. Unapoandika unaacha historia yako.
Na ndio maana hata ukiangalia wengi waliofariki ni wale walioandika vitabu. Unatusikia mzee wetu Mheshimiwa Rais Mwinyi, amini Mheshimiwa Rais Mwinyi ni naye juzi, ndio maana namkumbuka. Umeona, kumwangalia Mheshimiwa Rais Mkapa alitoa kitabu chake akaondoka, lakini kumwangalia pia hata Mheshimiwa amini Mzee Mengi alitoa kitabu chake akaondoka. Kwa hiyo unavyoondoka unaacha. Mzee Mwinyi alisema unapoondoka unaacha hadithi. Kuna hadithi ambayo ipo kwa watu, lakini pia kuna vitu ambavyo unaweza ukawaachia watu. Sasa LEMUTUZ ameandika, na mimi ningependa watu waangalie, pamoja na maelezo ya kupinga ushoga aliyokuwa nayo, lakini alikuwa mtu wa msimamo, hakuwa mtu anayeyumbishwa. Ukisoma habari zake zile utajifunza kuhusu kijana atakuwa aishije na kuhusu mambo ya msingi ya kuzingatia.
MC Pilipili, kwa upande wako kitu gani hasa huwezi kukisahau kutoka kwa LEMUTUZ? Kumbukumbu nzuri ambayo mliwahi kushare kwa pamoja au alikusaidia kwa namna moja ama nyingine na ikakusaidia wewe kuvuka hatua fulani ambapo kwa wakati huo kabla hujaifikisha kwa LEMUTUZ ilikuwa inakutatiza sana?
Ni mambo mawili. La kwanza alivyonishauri nilipopata shida ya mtandao. Kwa hiyo nikawa napelekwa, nikawa mahakamani na nini, umeona, akanipa juu ya vitu vya kuzingatia. Akanielezea kuhusu historia yake na jinsi ambavyo magumu aliyoyapitia alipokuwa nje. Umeona, na mambo gani ambayo kama nitayazingatia naweza nikaenda vizuri. Lakini pia alionyesha kwenye kujitokeza kwenye mambo ya muhimu na mambo ya msingi kwenye jambo. Yeye hakuwa na imani ya kuchangia ndoa. Kwa hiyo hata harusi yangu yenyewe alichangia kwa kusema tu, mwana mimi mdogo wangu nakupa tu, lakini mimi sina imani ya kuchangia ndoa. Umeona? Ya, kwa hivyo hivyo, lakini pia mara nyingi ilikuwa kila ninapokutana naye ikiwa ni posta wakati anaanza nani yake ile, alikuwa ananifundisha ya kuniambia ya kwamba mafanikio yanaanza na wewe na hautomsubiri mtu mwingine. Anasema ndio maana mimi utaona mimi mwenyewe ndo nasema ni super brand, mimi mwenyewe ndo naandika, mimi mwenyewe nakuwepo, kwa sababu katika mafanikio haumsubiri mtu aje, ila wewe ndio utakayepambana kufikia kwenye level unayoitaka.
Kwa watu wasiomfahamu LEMUTUZ ni mtu aina gani? Maana tunaona baada ya kifo chake baadhi ya watu wamejitokeza hususan katika mitandao ya kijamii na kuongea maneno mengi sana ambayo kwa upande wa wahusika wakuu wanaomfahamu LEMUTUZ sidhani kama ni kweli. Kashfa ni nyingi, maneno ni mengi. Wewe MC Pilipili ambaye unamfahamu LEMUTUZ kwa undani, kwa upande wako LEMUTUZ ni mtu aina gani na ni kipi hasa unacha kusema baada ya wanadamu kusema mengi kuhusiana na LEMUTUZ?
Kwanza LEMUTUZ ni mzalendo. LEMUTUZ ni mzalendo, ni mtu ambaye anaipenda nchi, ni mtu ambaye anawapenda watu na ni mtu ambaye alikuwa anapenda ukweli. Kitu ambacho tulikuwa tupatane na LEMUTUZ ni kwa sababu Watanzania wengi ni wanafiki. Watanzania wengi tuna feki. Watanzania wengi hatutaki kuwa real kwenye vitu tusivyovitaka, kwenye watu tusiowapenda, tunajaribu kujibanabana. LEMUTUZ mtu akimzingua anamposti, anamwangukia, mtu akikomenti uongo anaenda pale kumsemea. Mtu mmoja alisema ya kwamba ubaya wa siku hizi ni uadui umejificha kwenye urafiki, ya kwamba a very good friend of yours is your enemy, lakini huwezi jua. Na ndio maana hata yeye aliwahi kuniambia, kupata namuuliza wewe unawezaje, akasema tulipokuwa watoto ilikuwa mtoto akisema nimemsula huyu, nimemgaya, siongei naye, you can see kwamba bwana siongei na yule, siwezi kukaa naye, hatuwezi kucheza kombolela, hatuwezi kucheza michezo ya watoto. Lakini mkiwa wakubwa, yule mtu ambaye mna hug ndiye mbaya wako. Kwa hivyo kwa sababu kesho yako huwezi kuijua, kwa hivyo usimfuge mbaya. Mbaya unapomgundua mchane. Sasa LEMUTUZ was a person of that kind. Na ndio maana alisema this is my American spirit. Because hii Tanzanian spirit ambayo tunayo, ambayo ina unafiki, ambayo inakuchukuliana, ambayo ina huyu ni mbaya kweli lakini siwezi kumwambia, simkubali lakini siwezi kumwambia, anatakiwa abadilike lakini siwezi kumwambia. Yeye kila mtu ambaye alikuwa yuko sawa, alikuwa anaenda moja kwa moja. Kwenye vitu vyote alikuwa anaona hii sio haki, alikuwa anasema. Na ndio maana alivyoona anaweza kuwaomba radhi watoto wake waliowatafuta. Alipokuwa anasema hawezi kukubaliana labda na huyu anamsema. Umeona? Alisema bwana siwezi kukubaliana na huyu anamsema. Alikuwa hasemi kwa wazi. Na maana wengine anasema LEMUTUZ labda akisemwa kwenye peji hii au akasema vibaya huku, mtu anasema nataka mwambie LEMUTUZ usijibu, tulia. Anasema una haja ya kutulia. Umeona? Pambana. Anasema huyu mimi siwezi kumwachia Mungu, huyu ni mwanadamu mwenzangu namshughulikia mwenyewe.
Pole sana na Nizidi kukupa moyo kwa sababu wote safari yetu ni moja.
Bana, nashukuru sana kaka, asante sana, nashukuru sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, MC Pilipili miongoni mwa wahusika ambao wanamjua kwa undani sana marehemu William maarufu kama LEMUTUZ. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.